Daima hutomkuta mtu, wapendwa watazamaji, amekinai na maisha haya isipokuwa ni mtu mwenye raha, hata kama atakuwa hana mali wala hana hata afya, lakini amekinai tu, kukinai tu. Waarabu wanasema alqanaatu kanzun la yafna, kukinai ni khazina isiyodorora, isiyomalizika, ni mali ambayo wanahitajia hata mamilionia. Mtu hata umiliki mamilioni, makasri, magari, wanawake, mahoteli, kila aina za mali ziwe mikononi mwako, ukikosa kukinai tu, kanaa katika moyo wako, basi unapaparika sana katika maisha yako, kwa sababu hata kama unazo milioni utataka milioni nyingine, haukatazwi, lakini hamu yako ni kuzalisha mali. Haulali usiku kwa sababu ya kuendeleza kuzalisha mali. Hakika yako una tabu sana maishani wewe, kwa sababu umekosa alqanaa. Alqanaa hauna katika maisha yako, na ndio maana unamkuta mtu na viraka vyake, analala yani godoro lake ni ardhi, mto wake ni jiwe, na blanketi lake ni mbingu, lakini anatabasamu, hana hili hana lile, tabasamu zake zinatoka moyoni kabisa. Uso wake mkunjufu, uso wake una nuru. Unakuta mtu mmoja ana kila kitu katika maisha yake, lakini abusan qamtarira, jamaa yuko hivi saa zote, ukimwona sema audhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Tofauti ya huyu na huyu ni kitu gani? Ni aridha. Mmoja katika watu, ndugu zangu wapendwa watazamaji, alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema hivi: Allahumma ardha anni, ewe Allah niridhie na kuomba radhi zako. Wakati anapita anasoma dua hii, alipita mwanachuoni mmoja karibu yake, akamuuliza umeomba nini? Akasema namuomba Mwenyezi Mungu aniridhie. Akamuuliza swali, je, wewe upo radhi na Mwenyezi Mungu ili akuridhie? Je, wewe upo radhi na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ili akuridhie? Umeridhika kwamba umeridhika na rangi aliyekupa, taifa ulionalo, umeridhika kwamba wewe ni mwanamke au mwanaume, umeridhika na nywele ambazo alizokupa, umeridhika na maumbile aliyekupa, umeridhika na baba aliyekupa, umeridhika na mama aliyekupa, umeridhika na ndugu aliyekupa, umeridhika na kazi aliyekupa, umeridhika na gari aliyekupa. Mmoja katika mashekhi, Subhanallah ta'ala, ndugu zangu Waislamu, alipigiwa simu na mwanamke, kapigiwa simu na mwanamke. Huyu mwanamke anamshtakia shekhe, anamwambia hivi, mimi nahisi kwamba milango ya mafanikio ya dunia nzima imefungwa mbele ya uso wangu. Nini? Naona kila, mimi ni mtu wa nuksi kama wanavyosema wengine, kila kitu kimefungwa mbele yangu, siendelei, sina mafanikio. Shehe akamwambia huyo mwanamke, nakuomba nikuulize swali. Swali lipi? Akamwambia, unayo gari? Sema naam, ninayo gari. Unayo nyumba? Ndiyo, ninayo nyumba. Umeolewa? Naam, nimeolewa. Una watoto? Naam, nina watoto. Una mshahara kila mwezi? Naam, nao mshahara wa kila mwezi. Shehe akamuuliza, hivi na milango imefungwa, ingefunguliwa je? La haula quwwata illa billah. Anaambia hivi una yote hayo, watoto, gari, mme, mshahara, kazi, ndugu, nani nani, na milango imefungwa mbele yako, ingefunguliwa je? Kwa nini? Amekosa kinai, haja kinai na maisha. Ndio maana angalia ulionayo kabla hujapaparishwa na usio nayo. Kwanza angalia mimi nina nini. Allah mtukufu asema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, hadithia neema za Mwenyezi Mungu alizokupa kwa wale ambao hawakufanya husda. Zizungumze, iambie nafsi yako kama mbele ya kioo, mbona mimi na macho wengine hawana? Mbona mimi na uso wengine uso wao umeshachomwa na moto? Mbona mimi napumua? Mbona mimi nazungumza wengine bubu? Mbona mimi nasikia wengine viziwi? Mbona mimi natembea wengine vilema? Hebu ona neema ulizonazo kwanza. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata mkijaribu kuzidhibiti neema za Mwenyezi Mungu kwa mahesabu hamtoweza kufanya hivyo. Inakutosha neema ya jicho tu, neema ya jicho tu wewe.
Neema ya usikivu, neema ya pumzi ambayo hailipii bili, neema ya kuzungumza, neema ya chakula, neema ya ndugu, neema ya Uislamu, ajallu ni'am, neema ya Uislamu. Wallahi hutomuona mtu ameishi katika raha na utulivu, utulivu wa nafsi, utulivu wa moyo, isipokuwa ana hadhi kubwa kabisa katika kukinai. Angalia babu zetu wale ambao wapo mtaani wanakaa na fimbo, mali yake yote ni lile gongo la kumtembeza, mali yake yote ni lile gongo ambalo analikalia, lakini utamkuta tabasamu yake inajaza nuru mtaa mzima. Kila mmoja anapenda kukaa naye, kuzungumza naye, kuchukua hikma kwake. Kwa nini? Alqanaa, amekinai. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, Mwenyezi Mungu atakupa na utaridhika, lakini kwamba kwanza wewe mwenyewe ridhika na Mwenyezi Mungu. Haukatazwi kutafuta maisha mema bora kuliko hayo ulionayo, hukatazwi. Kama tajiri, tajirika zaidi kwa halali. Kama maskini, jaribu kuboresha maisha yako, lakini ridhika na hali ambayo ulionayo mpaka sasa hivi. Sema raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alaihi wasallam nabia. Hivi utaishi wallahi kwa raha. Papara zako, karaha zako zina tiba moja tu kabla hujaenda hospitali za akili, maradhi ya akili, kinai. Wallahi tallahi, watu wengi sana hawahitaji daktari, wanahitajia kukinai tu, kukinai tu ndio dawa yao. Hata baadhi ya hizi pressure hizi, kinaa ndio dawa yake, kukutania, kukubali alqanaa.